Shalom, shalom wapendwa wa Bwana, ni mimi wenu tena Shagayo Byankuba. Sitachoka kujipresente kwa maana kuna watu wapya wanakuja kila siku, wanapasha kufahamu ni nani anayeongea. Jina la Bwana libarikiwe, wapendwa wa Bwana. Acha kwanza tuombe Mungu. Mungu unayeishi mahali pa mbingu, ninakushukuru na kuinua Mungu wa ajabu. Asante kwa wema wako. Asante kimbilio la vizazi vyote. Asante kwa kuwa uko mzuri, uko mwema, Mungu wa ajabu. Ninakushukuru Yesu, ninasema asante kwa wema wako. Asante kwa kunifikisha tena leo le 18 janvier 2026. Mungu, sina budi kukurudishia sifa na shukrani. Ninashuka chini ya miguu yako, ninakabidhi muda na wakati kama na huu mikononi mwako. Yote ambayo nitayanena, Mungu, acha yatokee kwako. Acha ni wewe Mungu uonekane, nisiongeze wala nisipunguze. Ninaomba uonekane na kujidhihirisha Bwana, kwa maana bila wewe mimi siwezi kitu. Mungu wa uzima, Mungu wa kuitwa na kuitika, pia enda kubariki kila mmoja ambaye atasikia maneno haya ya kutoka kwako, ujumbe huu wa kutoka kwako. Ninajua kwamba Mungu hautatuacha wala kutupungukia. Ni katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na mfalme wangu, naomba na kuamini, amina. Nitaimba pambio moja ya wimbo wa wokovu wa nimero 50 ama 50 kwa Kiswahili safi. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo, sijaiona ingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wandugu wapendwa, nitaenda kusoma neno ndogo katika kitabu cha Mathayo 25, Mathayo 25, Mathayo 25. Oh mon Dieu. Mathayo 25, taanza kumstari wa kwanza hadi 13. Tusome kwa jina la Yesu. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana arusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana arusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawaambia wakisema, Sivyo hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkawanunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui nyinyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Amina. Kesheni kwa sababu hamjue siku wala saa. Bwana atakujia, bwana harusi atakujia, hakuna mwenye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Wanawali tano, wanawali tano, wenye busara na wabumbafu. Wewe uko mkipindi gani? Uko mwale wabumbafu wala uko wenye busara? Sijue kama wewe uko mbanani. Wewe ndio unajua kwenye utajiklasi, kwa sababu siku Bwana atakuja asikwambie kama sikujue, akwambia ondoka, sikujue. Hakujue, na ni kweli hakujue. Haukujiandaa, haukukuwa na mafuta, taa yako ilikuwa haina mafuta. Acha nifike basi niende kwa ujumbe ambao Mungu alinipatia. Ilikuwa siku moya mwa hizi wiki ambazo zinapita za nyuma nyuma hapa, niliona aseme tulikuwa fasi moya tukwenda kwa tayeri. Sasa huyo tayeri watu mingi walikuwa wanamtafuta, watu mingi sana walikuwa wanamtafuta. Kukapita dada umoya, huyo dada eti naye ni mwimbaji, lakini ni mtu mwenye mimi najua eti naye ni mwimbaji. Akapita, yeye alifika anaenda kwa tayeri direct. Mami si tulikuwa tunajiunganisha, tulikuwa tunasimama fasi moja hivi kwa ule tayeri, kukumungoyo ule tayeri. Kisha saa ule dada alienda, sikuona gisi alirudia, tayari mwenyewe akakuja. Alipokuja mie nikaenda naye, nikasema ndaenda naye kwake. Tukaanza enda tuko tunaongea. Nikamuuliza kuhusu ule dada, akaniambia hivi, ule dada ni mwimbaji lakini anajichafua. Ule dada anajichafua, manake anajipodoa sana, na vile vipodozi vinachafula nani? Vinachafua nguo zake. Nadhani watu wenye wako kiroho wanaelewa maana ya nani, wanaelewa maana ya nguo katika kiroho. Akasema ule dada ni mwimbaji lakini anachafua nguo zake na vipodozi. Anasema anajipamba sana kwa ajili ya vipodozi. Ndio gisi ule tayari aliniambia. Tukaendelea na njia, nikaona kama kufika kwake hatufike, mimi nikamwambia narudia. Akanambia kuko njia karibu hapo ukipita itakusaidia. Mimi nikasema a, sitaweza ile, nataka nipite mwa hii yenye nipitia amo, hii itanisaidia kunifikisha kunyumba. Nikaona kisi narudia, nikashtuka kundoto. Lakini niliambiliwa waimbaji, ilikuwa ni mwimbaji, dada mwimbaji mwenye anajipodowaka. Ni vitu wenye tunakamataka kawaida, ni vitu wenye tunakamataka kawaida. Twende katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana kule tuku mwisho. Apocalypse 22, Ufunuo wa Yohana 22:14. Tusikie Yohana naye anatuambia nini. Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 22 ama 22:14. Tusikie anatuambia nini. Heri wazifuao nguo zao ili wawe na haki ili wawe haki na ya kuendea huo mti wa uzima Na kuingia mjini kwa milango yake. Amena. Heri wao wanaofua nguo zao. Heri wao kufua, wanasafisha mioyo. Nguo ni roho safi. Nguo wakati unaifua nguo yako, nguo yako inabaki safi, iko clean. Lakini wewe mwimbaji njoko tena unachafua nguo yako, unataka uoneshe, unatumika juu ya kuonesha watu, juu watu wakuone. Hautumiki juu ya kusema kama umfurahishe Mungu mwenyewe unatumikia, umfurahishe Mungu mwenyewe alikuita. Mungu mwenyewe alikuita anakujua zaidi kuliko mwanadamu yeyote ule. Mungu mwenyewe anakujua, hakuna, hatutajitetea. Biblia inasema mbele za Mungu hakutakuwa kujitetea, hatutajitetea. Yani unasikia gisi bana dekrire mtu, banasema mtu fulani iko anajipamba, na ile majipambo yako inachafua nguo. Majipambo, na ni kweli kweli kweli, tukienda hata kimwili binachafulama nguo. Sasa vinachafula nguo ya roho pia, inachafua roho. Wakati unajipamba unachafua roho. Mungu hataki majipambo. Utajifurahisha, utasema basi vale ndio kisi bashakuwa baenda mbinguni. Utasema basi vale hawapende vya hivi, basi vale. C'est comme si tushajibagua si wenye tujipodo wake, c'est comme si tushajiklase mklase mwa hivi. Me wakati Yesu atakuja ndipo utajua kama tulijibaguaka wala hatukujibaguaka. Juu Biblia inasema hakuna kujitetea, hakuna mwatajitetea. Tubaki na nguo zetu safi, tubaki na taa zetu zikuwa na mafuta, tubaki na taa zetu zikuwa na mafuta, tukue tujazwe na Roho Mtakatifu, ndipo tutaurithi ufalme wa mbingu, ndipo tutaingia katika ule mlango, ndipo tutauona mti wa uzima. Tubaki na taa zetu zinawaka. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Watu hamogopi, hamko mnasikia watu wenye wanaenda kuzimu, watu wenye walienda walifanya patati patata, hamogopi. Mimi naogopa moto, moto ya kujiko yenyewe na nilunguzaka, nasikia kukosa amani. Sasa unaambia ile moto ya milele, ile moto ya milele itakuwa aje? Mwale moto ya milele, ile moto ya milele itakuwa aje? Itakuwa namna gani? Wanawali wa bumbafu, wakati Yesu anakuya ndio wanakumbuka sasa. Ile yenye tate yangu alikuwa anasema kase, utakumbuka kufunga mlango sababu unakucha. Ikifika sizere ndio utakumbuka. Sasa Yesu anakuya ndio unaanza kumbuka vile pastor alisemaka, unaanza kumbuka venye mama Shaga alikuwa anaongea, unaanza kumbuka venye mtu fulani alisemaka. Mungu atuhurumie sana. Bipodozi habimfurahishi Mungu, habimpendezi Mungu. Nila ule bwana mwenye nilikuwa na nguo, ule mwenye niliona alikuwa ni malaika njoo ananizungumzia. Haikukuwa mtu hapana, alikuwa tu na kavala ngozi ya mtu, akavala nani mwili ya mtu, lakini hakukuwa mtu, alikuwa ni malaika njoo ananiongelea. Anaambia mtu fulani vile vipodozi wenye anatiaka vinamchafulia nguo, vinachafua roho. Njoo hapo uko unaona hitaji, uko unahitaji, utaiombea, vitapanda vitashuka, hakuna rien ne marche, hakuna kile kinatembea. Niliona ingine ya pili baada ya hapo, niliona tulikuwa na rafiki yangu mwingine. Ule rafiki yangu hati yake vipodozi, ajipodo wake hapana, na asukaki, hakuna chochote kenye anafanyaka. Lakini ilikuwa tu ni mfano yenye Mungu alikuwa anataka nionyeshe. Nikaona mwingine profeti wa kutoka kwa Afrika anaishi Kinshasa, namuona tu kwa television, sina naye mahusiano. Sasa balikuwa wanaikala pale, niko nawaangalia. Rafiki yangu anaikala chini, wanataka msuka. Ilikuwa anataka kusikua mauzi. Ilikuwa ni mauzi, mauzi, mauzi. Nasikia watu wengine wanasema mauzi haina problem. Alikuwa anataka msuka mauzi. Kutaka kumsuka mauzi, akafanya nini? Wakati atakasukiwa, niko naangalia tu. Na wakati ataka msuka, ashaziandaa, ashaziprepare deja, atamsuka. Sasa tu alianza tia tu mkono mkichwa hivi. Alipata kofi. Mimi niliona mkono.
Niliona mkono, nikisema niliona mtu nasema bongo. Niliona mkono peke yake, mkono balikia tu bakachapa ule mwenye kwa ataka suka mwenzake pa. Nikaanza cheka, nilicheka jua nini? Nilicheka juu nilikuwa naona kama abingewezekana, maana ni vitu wenyewe haviwezekani, ni vitu wenyewe haviwezekani. Nikawambia kama nilikuwa najua kama havitawezekana, nilikuwa najua kama havitawezekana, sijue jua ni, lakini nilikuwa naona kama havitawezekana. Maana na kusuka ni zambi, kusuka ni zambi, kusuka nywele ni zambi, mameshe sijue maperike uko najiongezea mabitu fulani fulani venye mko unaweka abimfurahishagi Mungu. Mungu abifurahiage, habipendaki hata kidogo. Mungu habitaki. Mungu anataka tukue naturel. Mungu anataka tukue gisa alituumba sisi benye tuko tunajiandaa sisi benda mbinguni. Nisikono hii message iko na n'importe qui. Kama unajua hauko kwenda mbinguni, hauna hata vizuri kuisikia. Lakini kama unajua uko mtoto wa ufalme, unapasha kuisikia na kubadili na kubadilika. Na kama hautaweza, omba neema ya Mungu. Mungu akuneemishe, akupatie neema. Mungu akuneemishe ili kuona ufalme wa mbingu, ili kuacha hivi vitu vyote. Kila mtu yuko na neema yake. Mwizi alienda mbinguni bila kubatizwa, ile ilikuwa ni neema yake, na hautajipimanisha na yeye. Hapana, hautajikompare na mtu, hauna besoin ya kujikompare na mtu kusema kama nilisikia mtu bako wanampatia ushauri, anajua kutongoza nje, najua kupenda banamke wengine, anasema nini? Ase mbona Salomo aliowaka mille femmes. Kila mtu iko na neema yake, kila mtu iko na neema yake yenye iko tofauti na mwingine. Sasa usitake kujipimanisha kose wewe hautakuwa na ile neema ya sawa sawa na ule mtu. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Hii ni uamsho tu. Ninataka nikumbushe kila mtu mwenye iko anajua, unajua kama uko mwenda mbinguni na unasikia hii message, Mungu akusaidie na akuguse, uandae taa yako na wewe kwenda ni mafuta, uandae taa yako. Yesu anasema heri wao wafuao, heri wale wafuao nguo zao. Tubaki na nguo ziko safi, roho zetu zibakie safi. Leo nilikia naambia watu wenye wanajipambaka, Mungu anatupodoaka, Mungu anatupendezeshaka, Mungu anatufanyaka tukue wazuri. Ye peke ndio alituumba na ye peke anajua njia gani yenye tutekala ili tufurahishe watu. Hauna besoin ya kwenda kuonesha mtu ya kusema kama aseme maybe ningekuwa hivi, akose ningekuwa hivi ndio niko hivi. Hapana. Uangalie tu sasa unajipambaka, unakuwa sasa mwenyewe unaenda kogota basirene wote. Unakuwaga sasa mwenyewe unaenda kogota make zambi zote nani pepo zote zile zinakuwa kule. Unakuwa attirante, unashange na mwendo, unashange na kuongea, unashange kila kitu juu uko unajisantire kama uko bera ndani mtu mwingine, afadhali weye ke mtu fulani. Hapana, hauna besoin ya kujikompare Mkristo. Bakia weye, bakia weye na Mungu, utaona gisi neema ya Mungu itakuangukia. Ni mambo nishatoa hiyo ushuhuda, ni vitu mingi venye hatujuake, njo kwa maana tunakuwaga na ile complexe. Ni complexe ndio inatufanya vile, tuko vraiment complexe na kutaka kufanya comparison ya kujifananisha na mtu fulani, uko ataka kuwa mtu fulani, uko ataka kuwa gisi Mungu hakukuumba, unajibadilisha. Kwa naturel, kwa naturel, na utaona gisi mkono wa Mungu hautakuacha. Wewe ndio uko nalia vita, uko nasema unaomba mpaka unachoka na kuomba. Nishatoa hiyo ushuhuda. Huko vitu wenyewe nilikuwa naombeaka sikuvipataka mpaka gisi niliacha kila kitu bila kuomba. Sasa Mungu akanibariki kwake, Mungu akanifanyia ishara bila tena kuiombea, sikuiombeaka. Nilikuwa nafungaka ni semene, nilikuwa na jenaka juu hiyo kitu itoke, lakini haikutokaka mpaka gisi nilimi peke nilishanjaka, nikasema ndamtafuta Mungu, nisemaka nitamtafuta Mungu, na kweli nilimtafuta Mungu na akapatikana. Mungu anapatikanaka kama uko disponible, kama uko disponible unasema mimi na surrender, mimi naacha kila kitu, utaona muujiza yenye Mungu atakufanyia. Mungu haiko Mungu wa mchezo, haiko Mungu wa mchezo. Unaenda unafanya vyako, akisha unafikiria seme Au iko na neema, ndiyo iko na neema, lakini hiyo neema itaisha, neema itaisha, wakati wa neema unaenda isha. Yesu Kristo iko karibu kuja. Tujiandae wapendwa, tujiandae wa Kristo. Yesu anakuja. Yesu anataka tufanane kama uniforme yenye Mungu anaombaka ni uniforme ya kukua ukwe gisi ulizaliwaka, ukuwe unaangalia nyuma, tuko tunakumbuka miaka avant 2000 ala tamu ma 2000 tuko na bakiana tirele na tuko bakiana no tulikuwa ba mzuri kwa mweusi kwa gisi Mungu alikuumba, acha kujiongezea weupe. Iko na konsekansi yake, iko na konsekansi, ngozi ziko zinaharibika, acha kujichubula. Ya Biblia inatuambia jua watu wenye wakushanjia rangi nao. Biblia inakatala vile. Yes, Mungu aliona gisi alituumba, aliona kama ilitosha, hata kituongeze. Wapendwa wa Bwana, wamama siri, tunajua na wababa saizi wanakoboa na wanajipodoa, baba wanajipodoa, wababa wanabadili manywele, wababa wanabadili rangi. Mungu hataki. Kama una si relema, unajua ke niko mtu wa kwenda mbinguni, ambia Mungu, haiko mishaga njo nda kushanje, lakini ambia Mungu, Baba, naomba msaada wako. Utona kweli Mungu hata ikala kimya, hata ikala kimya, hata ikala kimya. Mungu atasimama na atatenda ishara zake katika maisha yako. Jaribu kubadilika, jaribu kubadilika wewe, akisha uone kama Mungu hatafanya ishara, akisha uone kama Mungu hata kufanyia kenye unataka, hata jibu selona aja moyo wako. Kwa kitu ke kisha kunyonga, kisha katala kuisha, kisha katala kutoka, kisha katala. Lakini jaribu kubadilika, badilisha mavazi yako, badilisha mwenendo wako, badilisha kila kitu chako, akishaone kama Mungu hatatenda. Mungu hataki watu kuangamia, hataki watu kupotea. Yesu Kristo anakuja. Jésus revient bientôt. Il vient, il vient bientôt. Jésus revient. Yesu iko karibu, iko mlangoni. Kuna watu wenye wako wanasubiri akose sijui mu 2030, mu 2050 juu umalize projet zako. Anaweza kakia anytime, muda wowote Yesu anaweza kafika. Mungu akubariki. Tutaonana mara tena kama Yesu hakurudi. Asante kwa wale ambao wataniangalia na kunisikiliza na kunitekeleza. Mungu awabariki sana na ajibu haja za mioyo yenu. Mungu awakumbuke, Mungu awakumbuke kwa kweli, awakumbuke na aponye mioyo yenu. Ninajua mida ambayo tunaishi ni mida migumu sana na mibaya, lakini ukiwa ndani ya Yesu kinaganaga, utaona gisi Mungu atakufanyia ishara. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwema na mtakatifu, aachi walio wake kama gisi alisema atakuwa nasi hadi mwisho wa dahari, hatuachi hata wala kutubongokea. Jina la Bwana libarikiwe, ubarikiwe sana sana, na wewe mwenyewe utapartage kwa wengine ili wapate ujumbe. Ni huduma ingine ambayo utakuwa umefanya. Asante sana.